Ni kama ndoto vile, lakini ndio hivyo, mtoto anaingizwa kwenye oven kwa ajili ya kuweza kupikwa pikwa na wazazi wake mwenyewe, wanamkaanga ili waweze kumuua kabisa. Dogo kutokana na kuwapiga kelele, wanataka kujiokoa mwenyewe, wanampiga tepu mdomoni, wanafunga vizuri ili asiweze kutoka ndani ya oven, wanamfunga, wanamvutia ndani ya oven. Wazazi wake kabisa, wazazi kamili, lakini bado wanataka kumuua. Wakati huo wanataka kumuua, kwa msaada wanatokea nje, gari inatokea, gari za prosecutor kwa ajili ya kuja kumsaidia kwa namna yoyote ile, lakini muda ambao unaendelea kuwa unaendelea kuchelewa, kwa sababu kule ndani baba na mama washamuingiza kwenye oven tayari. Dogo anajitahidi kujiokoa kwa namna yoyote, lakini kwa nguvu za watu wawili anashindikana kabisa kutoka ndani. Wanampiga tepu vizuri, chuma inawashwa, oven inawashwa moto vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kumkaanga atoke supu tamu kama ya nguruwe au ya ng'ombe. Hiyo yote sijajua sababu nini ni kubwa, lakini twende mtoto pamoja tutaelewa sababu kubwa ni nini. Wakati dogo anaendelea kuungua huko, prosecutor wanahangaika kwa ajili ya kuja kuingia ndani kutoa msaada. Baba na mama wameshakazania kwa ajili ya kuweza kumchoma kabisa, wammalize moja kwa moja. Wanaangalia wakiwa na sura mbaya. Ukiangalia sura zao sio sura za kawaida sana, ni kama watu ambao wameharibikiwa na maisha kabisa. Lakini muda huo wanapokuja prosecutor anakuta watu washaanza kumchoma tayari dogo. Wanaanza kupambana kwa nafasi yoyote ile kuweza kumsaidia. Anafika station kuwa dogo anaelekea kuungua, lakini ameshafika tayari kwa ajili ya kumsaidia. Baba na mama bado wanapambana kwa namna yote ili waweze kumuunguza mtoto wao. Kwa hiyo wanapambana na prosecutor, lakini yote hiyo haijafanikiwa. Wanafanikiwa kumchukua mtoto na bado vita ikaendelea kupambana. Baba na mamake wa Janet waendelea kupambana kwa namna yote ile ili kuweza kumtoa. Hii imesababisha na malezi mabaya ya mzazi wake Janet, ambaye walitaka yeye maisha yake aishi tofauti na watu wengine, lakini Janet akawa yuko tofauti na wazazi wake. Kwa hiyo kutokana na vile kuwa jamii baba na mama yuko tofauti sana, kwa hiyo ilisababisha kuwa lazima waweze kumuua ili wapate jamii ya kwao wenyewe. Ukiangalia sura zao ziko tofauti kabisa na sura za binadamu wa kawaida. Waliweza kuwasaidia, lakini baadaye ikafika mahakamani, kesi ikaenda na bado mtoto akaonekana kama hana makosa na wanakaribia kuhukumiwa. Basi wakahukumiwa kifungo cha kujaribu kumuua mtoto. Lakini kutokana na hivyo bado hii kesi inaonekana ni kubwa sana, kwa sababu kuna wakati inabidi watoke ndani na bado inakuwa ni ngumu sana kwa Janet kuendelea kuishi maisha mazuri hapa duniani. Wakati huo Janet hajazoea kabisa kuishi bila wazazi, kwa hiyo inampatia wakati mgumu sana kuzoea mazingira mengine.
What's the most important thing that we talked about that you have to remember?
Lakini wazazi wake hao ndo wanataka kumkaanga, kumpika kama kitimoto, supu ya nyama ya kuku kwenye oven. Lakini yote ni kwa sababu ya sababu mbalimbali.
You know what?
Endana na mimi kwenye movie inayofuatia.
It's not.
As the top.